Naitwa Temperature Tatino Ngagesa Online TV imekuletea kitu kama hiki hapa, na leo kama unavyoona tuko uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanakuambia Lupaso kwa Mkapa toki mtu, na tuko na mheshimiwa atajitambulisha, na kama unavyoona watu wengi wanazidi kuingia, vijana wengi Temeke Jogging na vitu kama hivyo. Inakuwaje mheshimiwa?
Marhaba, jambo.
Ah, si jambo, kwema.
Isaac Togocho ndio katibu mkuu wa klabu ya Temeke Jogging na ndio mratibu wa shughuli hii ya leo.
Tukio gani sasa hapa rasmi linaendelea? Maana watu wengi mmekusanyika jogging mbalimbali na vitu kama hivyo.
Leo tukio kubwa ambalo tunalifanya ni tunaliita tukio la heshima. Leo tunaungana na kituo chetu cha Jeshi la Polisi Chang'ombe, kituo ambacho ni mwasisi vile vile wa klabu hii ambayo imeanza mwaka 78. Kituo kile tumekikuta, naamini ni kituo cha mkoloni. Kwa hiyo tumeamua leo tuungane katika hili la kuwasogeza karibu kati ya jeshi la polisi na wanamichezo, na hasa mchezo wa jogging katika kuimarisha ushirikiano.
Namna mmekusanyana, yani mmekusanyana vyama vyote vya kukimbia ama ni Temeke Jogging peke yake?
Hapana, hapa tuna jumla ya idadi ya vilabu 10 ambavyo tumevialika kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Dar es Salaam ambao ni rafiki zetu.
Sapoti sasa kwa serikali kuhusiana na masuala yenu ya kukimbia unaionaje?
Kwa Temeke Jogging kiukweli labda tuendelee kutoa shukrani kwa sababu nilishakwambia kwamba hii ni klabu kongwe ya au klabu asisi ya mchezo huu nchini wa jogging. Sasa ukishasema sapoti ya serikali katika klabu hii, kwa kweli naweza nisitoshe au muda usitoshe kuelezea shukrani zangu au sapoti ya serikali katika kuchangia mchezo huu wa jogging, kwanza tu kwenye klabu hii, lakini sio kwenye klabu hii, mpaka kwenye chama chetu, kwa sababu kumbuka hii klabu ndio imeanzisha huu mchezo na hii klabu ndio imezaa chama, na leo naamini kuna vyama, lakini hii yote ni sapoti ya serikali. Leo unaona baadhi ya magonjwa mbalimbali naamini katika aidha Temeke au mkoa wa Dar es Salaam au nchini, naamini magonjwa ambayo sio kuambukizwa yamepungua kwa sababu ya stimulation ya mchezo huu au asisi ya mchezo huu kutoka klabu ya Temeke Jogging, ambapo naamini maradhi mbalimbali yanaepukwa kutokana na huu mchezo. Sasa hivi umekuwa na chachu kubwa sana, na serikali inajitahidi sana kutia mkono wake kuhakikisha kwamba huu mchezo unaendelea. Kwa hiyo nitumie tena fursa hii kuishukuru kwelikweli serikali. Au mfano mwingine, leo tunaposema tunashirikiana na jeshi la polisi na kamanda au OCD wa kituo cha Chang'ombe ndio mgeni rasmi. Narudia tena, kamanda OCD wa kituo cha Chang'ombe ndio mgeni rasmi. Sasa nafikiri hapo bado majibu yanakuwa mengi kwamba ile ni serikali. Ingesema bwana nina mambo mengi leo, au serikali au jeshi la polisi lina mambo mengi ya kufanya, lakini wamejitahidi kutenga muda wao na wako pamoja na sisi leo. Hiyo yote bado ni support. Kwa hiyo kwa umri wako tukisema jeshi la polisi nafikiri unaelewa ni chombo ambacho
Ni kweli, na hapo hapo nikustopishe, na mchezo ni ajira. Tumeona Kenya kwenye riadha wanawakilishwa vizuri sana na Kipchoge, amechukua tuzo ya gold na vitu kama hivyo. Kwa Tanzania pia ametoka mmoja wapo ametuwakilisha vizuri. Sasa kwa chama chenu, kikundi chenu cha Temeke Jogging, mmemtoa nani kwenye masuala ya michezo, sasa kwenye kukimbia mmemzalisha yupi ambaye mnakuwa proud, tunasema bwana huyu ni icon ambaye ametokana na hivyo?
ndio hilo hilo ndio hilo hilo ndio hilo hilo nilokuwa nakujibu kwamba bwana, ukiniuliza shukrani zangu kwa serikali katika kuchangia mchezo huu wa jogging, ndio nasema majibu nitakuwa sipati. Kuna mtu hapa kwa mfano anaitwa Komeni, yani kama utapata muda utamsachi, atakwambia yeye serikali imemsaidiaje mpaka umri wake sasa hivi nafikiri anaweza kawa na 53 54, lakini Labda hata historia ya mchezo huu ilivyoanza, baadhi ya wanariadha, kumbuka tabu tulikuwa tumeipata kipindi hicho cha 78 80, mchezo huu ulikuwa hujulikani. Mchezo uliokuwa unajulikana ni riadha. Na chama cha mkoa wa Dar es Salaam cha riadha ndio kipindi hicho mpaka mimi napata historia umri wangu ndio ambacho tulikuwa tumeanza nacho, na sisi tumetoka kwenye ubavu wa chama cha riadha cha mkoa wa Dar es Salaam katika kuanzisha mchezo wa jogging. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wafanyakazi au waajiriwa, na hasa kwenye maeneo ya jeshi ambao sasa hivi ni watu wazima ambao wametokea Temeke Jogging, huo ndio ushuhuda mwingine.
Sawa, na mnapokimbia mnatengeneza pumzi, mnajenga afya na mazingira mengine yanaendelea. Sasa kuna wengine wanatumia hiyo nafasi ya kutengeneza pumzi ili kusudi wakafanye mambo ya uhalifu mtaani kama kukaba, kupola. Nyie kama waasisi wa mambo ya michezo ya kukimbia, mnatoa elimu gani kwa vijana ambao wako mtaani, wengine mpo nao huku wanaitumia kama hii nafasi wao wenyewe kwenda kufanyaje, kufanya mambo ya uhalifu? Na umetuambia leo jeshi la polisi litakuwa pamoja nanyi, elimu yenu mmeitoa vipi?
Asante. Hii ni elimu ambayo kwa umri wangu tu peke yake na wenzangu, kwanza tumewaokoa wengi vijana ambao wana habiti kama hiyo, na ni moja kati ya malengo hata ya kikatiba kuwaokoa vijana, kuachana na mambo ya hovyo hovyo. Naamini kiafya, unapofanya mazoezi hata akili ya kuwazawaza ujinga unakuwa huna. Kwanza hata ule muda wa kwenda kufanya ujinga ujinga unakuwa huna, kwa sababu unakuwa tayari umeshachoka kama unatengeneza program nzuri. Lakini lingine ni hili la kusema kwamba elimu tuliyotoa ni kubwa sana. Watu ambao tumewaokoa ambao walikuwa kwenye mazingira hayo mabovu, tulikwenda kuwachukua na kuwaleta kwenye jogging. Na hata siku kama ya leo naamini hatutachoka, na naamini nafasi hiyo jeshi tena itaitumia, manake ni elimu ambayo ni endelevu, haiishi. Vijana kila siku bado wanazaliwa, na magenge ya ushawishi mbaya nayo bado kokote yapo, kwenye riadha yapo, kwenye mpira wa miguu yapo, kwenye sanaa za muziki wapo. Yani hiyo ni tabia ya mtu, lakini sisi kama Temeke Jogging na umri wetu tuliokuwa nao na vijana tuliokuwa nao, kwa kweli tunajitahidi kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu anaturuzuku kutoa hiyo elimu. Na wewe mwenyewe unaamini ni shahidi, kwa sababu naamini bado ni mkazi wa Temeke. Mwingine nafikiri wewe ni shahidi, unajua kabisa huyu alikuwa na tabia gani na leo ana tabia gani.
Asante sana kwa time yako.
Asante kaka.
Namna tunaendelea na wengine, tutapata nafasi ya kuzungumza nao wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wamejitolea muda wao, usingizi wameukata kwa ajili ya kuja kuungana na wenzao kwa ajili ya kufanya mazoezi, kukimbia, kuchangamsha mwili. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Kwa majina naitwa Zainabu.
Unajisikiaje asubuhi ya leo kuungana na wenzako kwenye michezo?
Najisikia vizuri sana.
Una kitu gani sasa cha kuambia watu ambao wako mtaani wanatamani nao kujiunga kwa ajili ya kufanya mazoezi?
Mazoezi ni afya, kuimarisha viungo.
Hivyo tu.
Yeah.
Asante. Mambo?
Safi, vipi hali?
Safi, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Salha Hassani.
Kwenye Temeke Jogging una cheo gani?
Hapana, sina chochote, mimi ni mwanachama, sina chochote.
Sasa wewe kama mwanachama kwenye Temeke Jogging kilikuvutia nini mpaka ukaamua kujiunga?
Kusema ukweli, kwanza kabisa kabla sijiunga kwenye Temeke Jogging, nilikuwa naiona inapostiwa kwenye Facebook. Okay, muda mwingine anaposti na picha, muda mwingine anaposti mbio. Kwa hiyo hiyo ilinivutia sana, na kitu kingine ambacho kilichonivutia sare, wanapendeza sana Temeke Jogging. Nilipenda na nikavutiwa sana na nikaona niungane nao.
Wewe mtu wa fashion,
No, hapana, lakini kutokana na vile napenda kupendeza.
unapenda kupendeza.
Mimi sio mtu wa lakini napenda kupendeza. Na Temeke Jogging wanapendeza sana sana sana.
Tangu umejiunga hii sare ya ngapi mmevaa au wana sare ngapi?
Kwa mimi ni mgeni katika hii team. Okay.
Una miaka mingapi?
No, sina mwaka, nilikuwa na miezi kama mitatu minne kutoka nijiunge. Lakini wao wakongwe, kuna wakongwe na kuna zaidi ya sare nyingi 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 ambazo mimi naziona. Okay, wanavaa sare zaidi ya moja lakini wanapendeza, wakivaa wanavaa full, wanapendeza sana Temeke Jogging.
Ulichokitarajia kukikuta kwenye Temeke Jogging ndicho ulichokikuta?
Ni kweli, kwanza nilitarajia kuvikuta ni tofauti, yani nilikuwa nimekuta vingi zaidi ambavyo nimetarajia. Kwanza vibe, Temeke Jogging wana vibe ambapo ukianza ruti unaweza kukimbia na usichoke.
Kama
Kutokana na mwili wangu huu, lakini pia naweza nikakimbia na nisichoke kwa sababu ya vibe. Cha kwanza. Cha pili pia wanapendeza mno. Yaani nimependa sana, yani sana sana. Wao ni uongozi wao na wanachama wote wako vizuri sana. Nimevutiwa sana.
Na kwenye swala la kutoa elimu kwa jamii, imekuwaje kwenye mambo hayo Temeke Jogging?
Kwanza kabisa kwenye Temeke Jogging kuna viongozi. Okay, kuna viongozi wakubwa wakati na nini. Kwa hiyo kila viongozi anategemea na yuko kwenye group gani. Okay, kwa hiyo kuna viongozi wa jamii, kuna viongozi wa nidhamu, kuna viongozi wa nini. Kwa hiyo kwa hilo swala liko vizuri sana na mimi pia nimelipenda, nimependezwa nalo.
Sasa vijana ambao wanakutazama kwa wakati huu, una wito gani wa kuambia kuhusiana na michezo na Temeke Jogging kwa ujumla wake?
Kwanza kabisa mchezo wa afya. Mchezo wa afya, na pia nawakaribisha sana kwenye Temeke Jogging, wajiunge na Temeke Jogging, hawatoboreka. Sisi sio tupo tu kwenye michezo, hapana. Pia tupo kwenye urafiki, ujamaa, umeona. Sisi Temeke Jogging tunaungana kifamilia, sio lazima tu kwenye kukimbia. Hata nje ya kukimbia pia sisi tuna upendo. Umeona? Kwa hiyo nawakaribisha sana vijana ambao hawajajiunga na Temeke Jogging wajiunge Temeke Jogging. Si kwamba zingine nzuri, si nzuri, hapana. Zote ni nzuri, lakini naongelea ubora wa Temeke Jogging. Kwa hiyo nawaomba wa Temeke Jogging wajiunge na michezo, mchezo ni afya. Kwa hiyo naomba wajiunge nayo na pia tunawakaribisha sana.
Hapo kwenye upendo umepata mpenzi kupitia humu?
Of course na mimi ninapea.
Mashallah. Naitwa Temperature Tatino. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment kupitia Ngagesa Online TV.